Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Leo nina topic ya leo nasema hivi kwamba kwa nini mwanaume anapokupa mimba kabla ya ndoa au kabla ya kuingia kwenye ndoa rasmi, kwa nini anakuchukia? Kwa nini anakuchukia? Kitu cha kwanza, kwa nini anakuchukia? Anakosa access ya kushiriki tendo la ndoa, kwa sababu ukiwa na mimba ina maana ni ngumu sana kushiriki tendo. Kwa hiyo anaona amekosa, kwa hiyo anachokifanya anakuchukia na kuondoa ili akatafute mtu mwingine. Kwa hiyo unapojichanganya kwenye uchumba ukaona umebeba mimba, sio kusema kwamba ndo umemtengeneza atavutiwa na wewe, hapana. Kwa sababu mwanaume huwa anahitaji kila siku ashiriki tendo, wiki isipite bila kushiriki tendo, mwezi usipite. Kwa hiyo hicho kipindi cha mimba chote ina maana kinakuwa kimemnyima service ya tendo. Kwa hiyo hiyo atatengeneza skendo kwa namna yote ili aende mwachane akaangalie sehemu nyingine. Lakini cha pili, mvuto unapungua. Kabla ya mimba au kabla ya kuzoeana anakuwa anavutiwa na wewe, lakini akisha kuzoea na ukawa na mimba, mvuto unakuwa down kabisa, unaondoka. Kitu ulichokizoea mvuto unakuwa haupo au unapungua. Kitu ambacho hujakizoea ni kipya, huwa kina mvuto wa hali ya juu. Kwa hiyo na wewe unapozoeleka kwa mpenzi wako, mvuto ule unapungua na unaisha kabisa. Kwa hiyo ukiwa na mimba, mvuto hauna tena. Cha tatu, anakwepa jukumu la kulea na kukuza mimba. Ndugu yangu, ukiona umebeba mimba kabla ya ndoa, ina maana hapo unampa wakati mgumu mwanaume kuzidi kuendelea kuwa na wewe, kwa sababu anaangalia, je, majukumu haya nitayaweza? Mwingine unakuta labda muda wa kujipanga ulikuwa bado, mwingine alikuwa hana mpango na wewe, mwingine alikuwa ni mtu ambaye hajawa tayari kuitwa baba, mwingine ni mtu ambaye matarajio ya kupata mtoto kwa muda huo alikuwa hana. Ni sawa na mtoto ni baraka, lakini kwa wanaume issue ni tofauti. Mtoto kama amepatikana si wakati mwafaka, anamwona ni mzigo na wala hana focus ya huyo mtu. Kwa ni wachache kidogo ambao wao wana focus na wanawapenda wale watoto. Lakini cha nne, anakuwa hajawa tayari kwa ndoa. Kwa hiyo ndio maana atakuchukia, atakuona ni mzigo, atakuona ni kama umeanza kuvuka mipaka, ni kama haufai tena. Ndio maana wanaume huwa wanabadilika, wanageuka simba. Yaani unashangaa, hivi huyu ndio yule alioniambia ananipenda, ndio huyu aliyekuja alikuwa ananisubiri hata mbwa anamng'ata. Hivi ni huyu huyu ambaye alikuwa ananiambia ananitumia message lukuki, ni yule ambaye alikuwa ananiambia atanioa. Kwa unaanza kujiuliza maswali, lakini kumbe umevuka mipaka na umechukua maamuzi ambayo si ya busara kabla ya wakati. Ningependa jichunguze, chunguza nyenendo zako, usichochee tamaa mwanamke. Wewe una nguvu kubwa ya kukaa muda mrefu bila tendo la ndoa. Ukiweza kutumia hiyo nguvu, ni rahisi sana wakati ukishafika utapata mtu, utaolewa. Lakini ukichochea mapenzi mapema alafu ukapenda, wanawake wanaongozwa na hisia. Wewe ukipenda, kuachilia hii inakuwa ngumu. Kwa hiyo usipokuwa makini utakuja kujuta, hususan ukishabeba mimba kabla ya ndoa. Maisha yako hapa duniani, chunga usije ukavuka mipaka kabla ya wakati wake. Ni hatari sana kwenda kwenye maisha ya jirani na wakati unaacha kwako. Unavuka, unaanza kuchukua ardhi ya jirani yako na wakati ya kwako ipo. Kesi, majanga, matatizo yatakukumba. Acha. Naitwa Apostle Johaness John. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.